Amezungumza kwamba eneo hili hatuna maji, inawezekana, lakini tumeshatoa maelekezo maalum kwa wahandisi. Mhandisi wa maji yupo? Mhandisi wa maji, mhandisi wa maji, njoo hapa waambie maji lini wananchi wanataka maji. Kama ulishakuja ulishapima maji umepata wapi? Mradi ukoje wa maji? Haya, sema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, suala la maji kumeondolewa hoja tatu. Kuna hoja ya Mlolo njia panda, tayari tumeshafanya kutangaza ile kazi, lakini maelekezo ya serikali ni kwamba ule mradi ujengwa kwa force account. Tayari milioni 200 zimeshafika na tutaanza kutekeleza ule mradi mara moja. Suala la mradi wa Mtwango, kwa tatizo la wakandarasi kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, na tumevunja mkataba na tukawa tumewasilisha dokumenti mpya ya Wizara ya Maji. Maelekezo ya serikali pia yametoka kwa barua tujenge ule mradi kwa force account. Kwa hiyo tutaanza kutekeleza mradi mwezi wa 11 kwa kutumia force account. Hatutaweka wakandarasi tena. Swala la mradi wa maji Igowole, ni kweli Mheshimiwa Mbunge amesema kule Igowole kuna matangi ya muda mrefu sana, na yale matangi ni ya miaka ndani ya miaka ya 80. Katika bajeti ya mwaka huu tumepanga kufanya usanifu ili tupate gharama halisi inayohitajika pale katika mji wa Igowole, ili katika bajeti inayokuja tuanze kutekeleza ule mradi wa mji wa Igowole.
Mshafanya survey?
Sasa tumeshaanza kutafuta vyanzo, lakini hatujaenda kwenye detail survey kwa maana ya kutengeneza michoro na
Hiyo kazi imeanza lini?
Tunafanya katika mwaka huu wa fedha 2018/19 ili mwaka unaokuja 2019/20 tuanze kujenga ule mradi.
Unaposema mnatafuta fedha mwanze kufanya survey, anataka kufanya survey nani? Wewe au mnawaajiri watu kutoka nje?
Tunafanya sisi wenyewe.
Sasa nyinyi mnataka hela ya nini?
Fedha tunazo, tumesema tunafanya survey mwaka huu wa fedha.
Fedha si mnazo?
Tunazo.
Hamjaanza. Mnasubiri nini?
Tumeshaanza kutafuta vyanzo.
Huku Igowole mlishakuja?
Tumeshafika.
Mlishawaona wanapita huku? Hapana. Hawajakuona, wanadanganya nini?
Tumefika mheshimiwa, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa sikumbuki jina,
Huko kwa sababu kuja.
Tulikwenda mheshimiwa. Tulikwenda.
Sasa bado kuna chanzo hamjapata. Mnapokwenda mitambo wanatoka siku ngapi kujua maji yapo au hayapo?
Pale hatuchukui maji ya chini, tunachukua maji ya mtiririko.
Ya mtiririko.
Yapo. Yapo.
Yako miaka mingapi?
Ya
Mtiririko ni miaka mingapi?
Na
Huo mtiririko ni miaka mingapi?
Ni wa muda mrefu.
Wewe uko hapa ni muda gani?
Ni miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Ndio.
Ulishakiona hicho chanzo?
Tumeshakiona.
Kwa nini ulikuwa ukifuatilia?
Kuna tatizo lilijitokeza mheshimiwa, katika kipindi cha Igowole, kuna mchoro tulishaiandaa siku za nyuma kutoka kwa ofisini. Kilichotokea kwamba kile chanzo kiliharibika, wala hakifai tena kutumiwa na wananchi pale.
Kwa hiyo hakitumiki tena.
Hakitumiki.
Kuna kingine.
Tumepata kingine tunaandaa michoro yake.
Hicho ni cha nini?
Hicho ni cha cheni.
Hii michoro unatoa siku ngapi? Tunataka maji sisi. Sio tunataka maji hapa. Tuambie uchoraji unaanza kuchora lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaanza baada ya wiki ijayo.
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe wananchi
Wanashinda wiki ijayo, leo una sheria kwa sababu kuna mia. Nikurudishe sasa hivi ukafanye kazi.
Tutaanza mara moja Mheshimiwa Waziri.
Lini mara moja? Sasa mara moja unaanza lini?
Tutaanza kesho.
Utendaji wa kazi kwa mazoea. Kesho utaanza, kesho wananchi wanaumia. Na sisi tuko kwa ajili ya kutumikia wananchi. Wewe sasa utaanza kesho, wiki ijayo. Chanzo kiko miaka nenda rudi. Wewe uko hapa ndio mfanyakazi. Kazi yako ya maji. Ili waone unakuja kuna shida. Tena ulipoona hapa tunajenga hospitali ya wilaya, kitu cha kwanza utakuwa wewe uingie kazini kuleta maji hapa. Leo umechora, maana yake nini? Kwa sababu mkuu wa wilaya huyu, mimi nikishaenda naye huku nikirudi naye, maana nimemtaka apite na juu maswali ya maji yote. Alafu akirudi usiku aanze kuchora, sio kesho, leo usiku aanze kuchora. Ndio. Sio sawa, wananchi wanataka maji. Tunataka mpaka mwakani kuwe na maji. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Chanzo kipo, maji yanatiririka. Kama wanaharibu chanzo, nusu wakamate walioharibu. Na nyie kitendo cha kuharibu vyanzo mtakamatwa na tutawaweka ndani.
Na hawa watoto yeye mnaharibu, mnapeleka mifugo, mnaharibu huko kwenye chanzo, ni marufuku. Tumeelewana? Na wewe simamia vyanzo vyote. Hakuna mtu kulima pale kwenye chanzo anaharibu. Ile sheria unajua?
Sawa.
Uliweza kutekeleza?
Tekeleza mheshimiwa.
Kuna miaka 3 amejaribu lini? Kabla au baada ya kufika wewe?
Kabla, baada
Acha kabisa bwana. Hakikisha maji yanapatikana. Mheshimiwa DC na mkuu wa wilaya,